Yes, bana, mambo vipi? Hujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mrembo Wema Abraham Sepetu aka the Tanzania Sweetheart bana kumtolea uvivu mwanadada all the way from Marekani, hapa tunamzungumzia dada taifa Mange Kimambi. Hii ni baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii ambapo ilimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu kama vile akiwa analia hivi na baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu ya kwamba nini ambacho kinamtoa machozi the Tanzania Sweetheart. Walipopeleleza chini ya kapeti zilikuwa zikieleza kwamba Wema Abraham Sepetu bana, kinachomtoa machozi ni kwamba wameachana na aliyekuwa mume wake, aliyekuwa mpenzi wake. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Whozu underscore, na wapelelezi wa mambo amezungumza kusema kwamba Whozu bana, baada ya kuachana na Wema ameamua kumrudia mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia mwanadada Tunda Kapasino, na kulikuwa kuna taarifa ambayo imekuwa ikiendelea kwa mitandao ya kijamii kumhusu Tunda Kapasino bana na alikuwa mpenzi wake. Hapa namzungumzia Ndaro, wiki kadhaa zilizopita kutangaza kwamba ameachana. Kwa hiyo kitendo cha Tunda Kapasino na bwana mkubwa Ndaro ambaye ni mchekeshaji kuachana kimepelekea kusababisha bwana mkubwa Whozu bana kuona kwamba haina haja ya kuendelea kuwa katika mahusiano na Wema Abraham Sepetu, ni heri arudi kwenye maisha ya mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia mwanadada Tunda Kapasino, na maneno yalikuwa mengi sana kwa baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba kweli bana, watu wakizaa ni ngumu sana kuachana. Mara kadhaa Whozu amekuwa akigombana na Wema Abraham Sepetu, amekuwa akikimbilia kwa mwanadada Tunda Kapasino, lakini Whozu kama vile inaonyesha ni namna gani ambavyo amekuwa akimdharau mara kadhaa mwanadada Wema Abraham Sepetu kisa adhae. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya hili tukio ambalo amelifanya bwana mkubwa Whozu kuondoka na maisha ya mwanadada Wema the Tanzania Sweetheart na kumdondosha machozi kukimbilia kwa mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia mwanadada Tunda Kapasino. Sasa baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii bana, mwanadada Mange Kimambi amekuwa akimwandama sana mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kumwambia kwamba ndio kukataza mara kadhaa kuwa na mahusiano na hivyo vitoto vidogo, kwa maana kwamba havina future ya maisha, vimekuja kwako lengo na nia kutafuta tu pepo, kutafuta umaarufu, afu baadaye wanakuacha dilema. Nilikwambia kwamba ukihitaji mwanaume wa maana niambie nikutafutie huku Marekani, kwa sababu wanaume wa kizungu wako wengi, umri ambao umekwenda huwa hawanaga mambo mengi, wenyewe huwa wanahitaji tu mwanamke ambaye mtulivu ili waweze kuendesha maisha, lakini umekuwa uking'ang'ania vitoto vidogo mara kadhaa vimekuwa vikikudhalilisha kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana na huyo Whozu, ulikuwa katika mahusiano na huyu mzee mzima ambaye hivi sasa amekuwa akitrend kwa mitandao ya kijamii Idris Sultani kwa mambo yake ya kitoto. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba maisha yako huenda umejichagulia kuwa na vitoto vidogo, lakini wanaume wa maana wapo, na nilikwambia nikutafutie kibabu cha kizungu ukae nacho ili muweze kuendesha maisha, lakini umekataa. Umekuwa na hivyo vitoto vidogo vimekuwa vikikudhalilisha kulingana na hali ulionayo, kwa maana kwamba huzai, huna kizazi, hakuna mwanaume ambaye ni mtoto mdogo atakayekaa na wewe, kwa sababu wenzio wanahitaji kuwa na familia, wanahitaji kuwa na watoto, lakini hivi vibabu ambavyo tayari vimeshakula maisha hivi sasa vinahitaji tu kupetiwa petiwa, huwa venyewe vinaridhika kwenye kila condition, huwa havina mawazo ya mtoto kwa sababu tayari umri umeenda. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ungeweza kukaa na kibabu cha kizungu kingeweza kukulea. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumshambulia hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye mitandao ya kijamii baada ya taarifa kuenea kwenye hiyo mitandao ya kijamii ya kwamba Wema bana ameachana na aliyekuwa mpenzi wake bwana mkubwa Whozu. Lakini Mange Kimambi alifika mbali zaidi kwa kuzungumza kusema kwamba sababu ya pili ambayo ilipelekea kusababisha Wema Abraham Sepetu bana kuachana na Whozu, ukiachana na hilo swala la yeye kuwa azai, ni kwamba Wema ana laana ya mamake mzazi. Mara kadhaa amekuwa akimdharau mamake kwa kile ambacho amekuwa akizungumza na mamake Wema bwana. Mara kadhaa alikuwa akimkataza Wema kuwa katika mahusiano na Whozu kwa sababu Whozu inaonekana kwamba kama vile hana tabia nzuri, kama vile muuni hivi, hana adabu. Na kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, kulikuwa kuna video clip ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ambayo alivujisha mwenyewe dada Mange Kimambi kipindi ambacho Wema Abraham Sepetu anasherehekea happy birthday yake. Tuliona mama yake na Wema alizungumza maneno mengi sana kumzungumzia Wema kwa kusema kwamba amtaki Whozu, lakini Wema amekuwa akimng'ang'ania Whozu. Kwa hiyo hiki ambacho kimemtokea hivi sasa ni kama jibu, lakini pia ni kama malipo kwa mama yake, kwa sababu yoyote yule ambaye anamdharau mama yake malipo huwa ni hapa hapa duniani. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumchafua hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu tokea tumepokea taarifa kwamba Wema na Whozu wameachana bana. Sasa siku ya jana kumekuwa kuna video clip nyingine ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana aka the Tanzania Sweetheart akicheza Nyimbo ya bwana mkubwa Marioo inaitwa Nani Ana Namba ya Coy Mzungu, na ni nyimbo ambayo huenda umeisikia mpenzi Farubo Media, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa zikienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Wema amesikia kwenye video clip akizungumza kusema kwamba wapo ambao mmekuwa mkinizungumzia kila siku kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui nina laana, sijui sina kizazi, ndio maana Whozu ameniacha. Itoshe tu kusema kwamba maisha ni ya kwangu na nitaendelea kuwa nayo siku zote, na haya ndio maisha ambayo Mungu amenichagulia. Sasa nyinyi ambao mmekuwa mkizungumza kwa kile ambacho mnaona kwamba labda mnanidhalilisha, ifahamike tu ya kwamba mimi huwa sio mpenzi sana wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kile ambacho kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii huwa sikifuatilii hata mara moja. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba nimeamua kuzungumza haya ili ionekane tu ya kwamba hayo ambayo mnayazungumza nayasikia, lakini nayapuuzia tu, kwa maana kwamba sijazaliwa kwa ajili ya wanaume, kwa maana kwamba kama mwanaume anashindwa kuvumilia condition nilionayo, kama mwanaume anashindwa kunivumilia kwa hiki ambacho nilicho nacho, kwa changamoto ambayo nimepitia na hii ambayo imekuwa ikiniumiza kila siku, huyo sio mwanaume kwangu. Kwa hiyo siwezi kuendelea kuwa na mwanaume ambaye hawezi kuvumilia mateso ambayo nayapata. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho nimekizungumza nimekuwa nikikisikia na wala siwezi kabisa kukifuatilia kwa yale ambayo mlikuwa mkiyazungumza. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu aka The Tanzania Sweetheart juu kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kumuonesha mwanadada Mange Kimambi amekuwa akimdhalilisha sana kwa mitandao ya kijamii tokea ameachana na Whozu kwa kutangaza mambo kadha wa kadha, kwa kusema kwamba Wema sijui adhai, Wema sijui mchafu, sijui Wema ana laana ya mamake, na ndio maana Whozu amemkimbia na hataweza kudumu na mwanaume yote kwa sababu ya haya ambayo aliyataja mwanadada Mange Kimambi, kama vile kumchafua hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ni jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Wema kuamua kumjibu mwanadada Mange Kimambi juu hiyo voice ambayo nimekusogezea hapo mpenzi Football Media, kwa kuzungumza haya ambayo aliyazungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Tumeshindwa kuiposti hapa Bio Media kutokana na masuala ya hati miliki. Hatuwezi tukachukua video tukaiposti, ndio maana tumekuwa tukisikiliza kile ambacho anakuwa akizungumza msanii alafu tunakusogezea hapa in term of voice kama hivi ambavyo nimekusogezea mimi biologist Andrew, the most expensive presenter hapa hapa Bio Media. Kwa hiyo endelea kusalia nasi kwa kuendelea kupokea mfululizo wa habari zetu ambazo ziko na trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza ka drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho nimesogezea kumuhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu na dada wa taifa Mange Kimambi juu hili swala ambalo linaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumuhusu Wema kuachwa na mzee mzima Whozu, kuonekana kwamba Wema analana, sijui Wema madhai. Hayo yote ndio yamepelekea kusababisha Whozu kumkimbia Wema kurudi kwa mzazi mwenzie Tunda Kapasino. Baada ya kudrop your comment hapo chini juu kile ambacho nimesogezea, tutapita nayo next video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.